Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Sport Question, kipindi ambacho kinakuangazia maswali yote ya michezo. Na leo hii nitakuwa na mchambuzi wangu yule yule Neema Kayugwa ambaye ataenda kutupatia jibu ama majibu ya swali letu. Na swali letu leo hii ama maoni yetu leo hii yanasema ni nini kifanyike kuelekea msimu ujao wa NBC, ama kipi kiboreshwe ama kipi kiongezwe. Mimi sina mengi, lakini Neema anayo mengi. Na naitwa Captain Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Na moja kwa moja naomba niende kwa mgeni wangu Neema, kwa maana yupo ndani ya studio za FGA TV. Neema, mambo vipi?
Mambo poa, mzima kama kawaida.
Mzima kama kaa. Umependeza.
Asante na wewe pia.
Asante sana. Nadhani swali langu umelisikia, ama swali la Tanzania nadhani Neema umelisikia. Yapi maoni yako? Yaani kipi kiboreshwe ama kipi kifanyike?
Yapo mambo mengi ya kuboresha kwenye kuelekea kwenye msimu mpya wa NBC, kwenye msimu mpya wa ligi, lakini machache kati ya yale ambayo yanatakiwa yaboreshwe ambayo ndio ya kuzingatia ambayo tumeyaona yameleta misukosuko ama yameleta kucheleweshwa kwa kumalizika kwa ligi. Kwanza, kuwa na bodi ya ligi ambayo ipo huru kwa kujitegemea kimaamuzi, lakini kujitegemea kwenye masuala mazima ya uendeshaji. Nikianza kwenye maamuzi, umeona sakata la dabi ya Kariakoo lilivyotokea. Kuna maamuzi ambayo yalitakiwa yafanyike na bodi ya ligi pamoja na TFF, lakini umeona ameshindikana. Yaani kumekuwa hakuna ule uhuru wa bodi ya ligi kufanya maamuzi kwenye upande huo. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo linatakiwa liboreshwe au lizingatiwe zaidi ndani ya bodi ya ligi, kuwa na usimamizi mzuri wa muda pamoja kuwa na usimamizi mzuri wa vilabu. Kwa maana ukiangalia bodi ya ligi kuna namna kwenye huu msimu kuna namna imeonekana yani bado hawajaweza kusimamia vilabu vizuri. Ukiangalia baadhi ya vilabu vinalalamika kuonewa, lakini vingine unaona vinalalamika vilabu fulani vinachukua na vinashinda, yani vinapendelewa. Kwa hiyo kuna kuwa hakuna ule usimamizi mzuri wa vilabu. Lakini jambo jingine la pili ambalo linapenda kuelekea msimu mpya wa NBC wa ligi, jambo ambalo linatakiwa liboreshwe zaidi kwenye upande wa kanuni. Kwanza, kufuata kanuni kwa usahihi, jambo ambalo limetupa matatizo mengi sana kwenye huu msimu. Ukiangalia baadhi ya kanuni hazikufuatwa, ukiangalia zingine zina watu wanazikataa, wanazibadilisha.
Wanazibadilisha.
Kwa hiyo jambo jingine ni kubadilisha kanuni au kusimamia kanuni kwa usahihi. Hilo litasaidia kuendesha msimu ujao ukiwa vizuri.
Okay. Sasa wewe unadhani kwamba hii hamasa ama yani haya mashauri yanapaswa kupewa tu bodi ya ligi ama hata hivi vilabu pia vinapaswa kuelimishwa?
Kwa upande wa usimamizi utawala, kwa maana TFF pamoja na bodi ya ligi, ndo nimesema kuna kuboresha kanuni na kuzisimamia, lakini kukuwa na usimamizi mzuri wa vilabu na kuzingatia au bodi ya ligi kuwa huru. Lakini kwa upande wa vilabu kuelekea msimu ujao, vipo vingi sana vya kuboreshwa, hasa kwenye uwekezaji. Vilabu vingi vya Tanzania vinavyoshiriki ligi ya NBC havina uwekezaji wa kutosha. Umeona, tukiachana na Simba na Yanga na Azam, tumeona hakuna vilabu vingine ambavyo vimewekeza kwa ile competition kubwa. Ndio maana unaona ushindani umepungua. Kwenye swala zima la uwekezaji kufuatia msimu ujao wa 2025-26, baadhi ya vilabu vinatakiwa viweke uwekezaji mkubwa ili tuwe na ushindani kwenye ligi yetu. Lakini jambo jingine, kuchagua machaguzi mazuri ya wachezaji, kwa maana wasajili sajili ambazo wanaona zitaenda kuwapa wenyewe manufaa. Sio nasajili mchezaji ana jina tu kwamba ni mchezaji mkubwa fulani tumsajili, basi zingatia hilo. Mfano mzuri Ken Gold, wamemsajili Morrison kutokana na ukubwa wa Morrison. Umeona mambo ambayo yametokea. Kacheza mechi moja tu tangu asajiliwe. Mechi yenyewe unaona ambavyo jinsi alivyokuwa anacheza. Ukiachana na uwekezaji pamoja na kuweka usajili mzuri ambao utawasaidia, lakini jambo jingine kubwa kabisa ni kuwa na viongozi bora, lakini viongozi ambao wana weledi wa mpira ni jambo kubwa sana. Hivi vitu vitatu wakiboresha kuelekea msimu ujao, vilabu vingi sana tutaona mabadiliko. Mfano Singida Black Stars wameweka uwekezaji mzuri, umeona msimu kidogo waliweka ushindani kwenye masuala mazima na ya nafasi ya tatu dhidi ya Azam.
Neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini TFF pamoja na bodi ya ligi na ligi ili msimu ujao kusio na haya makando makando wala kusio na hizi lawama ambazo tumezishuhudia msimu huu? Neno moja la mwisho.
Kwa neno la mwisho, kwa kumalizia, mi nadhani kitu kikubwa ni kila mtu ajue nafasi yake.
Na kila mtu ajue majukumu yake, kitu ambacho kitasaidia TFF wajue nafasi yao, wasimamie vizuri sheria zote, bodi ya ligi wasimamie ligi iende sawa, imalizike kwa wakati na kusimamia kanuni na sheria ambazo zitawekwa. Lakini kwa upande wa vilabu wajue wajibu wao uliowaleta kwenye ligi yetu, wasiwe na mambo ambayo yataharibu ligi, pamoja na wawe na usimamizi mzuri kwa ujumla.
Neema kamaliza kwa kusema kwamba kila timu ijue wajibu wake, yani kila mtu aplay nafasi yake. Mimi wananiita Kapteni Mushi ama Joakim Mushi, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Neema Kayugwa ambaye akatupatia kila kitu. Nadhani maswali yameisha. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.